Au kuna emergency? Je, niende kwenye emergency au nimtolee Mungu kwanza?
Mhm.
Unaona? Kwa sababu Mungu huwa hadanganya, anasema nijaribu kwa njia hii.
Kweli.
Na hii ndio siri ilikokaa.
Mhm.
Na hii kitu nimeanza kumwambia Mungu, nikasema Mungu, na fill out the blanks. Haiwezekani mimi nikafa na corona. Kwa sababu unajua ni nini? Umeniambia kwamba utamkemea alaye.
Amen.
Sawa, nitawea mask kwa sababu ni sheria ya nchi, ni sheria ya kila kitu.
Mhm.
Lakini mimi kama Loice nikiumwa na corona, shetani atanicheka.
Mhm.
Watu wengine hawezi kujua kwa sababu inategemea wewe relationship yako wewe na Mungu. Kama nilivyosema, utashi. Na hata Biblia imetuambia chagueni ni nani mnayetaka kumtumikia.
Mhm.
Naona? Kwa sababu huwezi kutumikia mabwana wawili.
Mhm.
Lazima utampenda huyu na utamdharau huyu.
Mhm.
Unaona? Na hivi ni vitu vigumu sana, na ndio siri zilipokaa hapa. Kwa mfano unapitia mambo magumu, na haya ni mambo ambayo nimekuwa nikimwambia Mungu. Kila gumu nikipita, na Mungu huwa nikwambie kitu kimoja jamani, ndugu zangu. Hamna kitu ambacho ni Mungu ni mwaminifu. Oh my God, sijui nisemeje. Ngoja niwatoleeni mfano mmoja. Mwaka wa was 2010 or 2011, nilikuwa natafuta mahali pa kuishi. Nilikuwa nakaa huko Suwanee. Ni mahali ambako ni very expensive. Maybe 98% ni watu wazungu weupe. Huko mahali huwezi kukaa. Yaani bili zake hizo hata utazilipaje? Sasa mimi nilipata neema, kuna mchungaji mmoja wa Kichina. Kwa na libangalo lake likubwa, akawa amenipa the full basement. Mimi nikamwambia kwa, nikasema unajua mimi sina hata kazi. Unaona? Ndio natafuta kazi. Nimemwomba Mungu anipe kazi. Mimi naweza kulipa $300 kwa mwezi. Unajua alifanyaje? Kaniambia wewe lipa 330. Akanipa 2 bedroom, kuna bathroom, yani ni full furnished. 330. Hiyo mahali unaweza kulipa labda kama 1500, 1200. Lakini akanipatia pale. Unaona? Kawa naishi. Sasa ikafika wakati anataka kuuza nyumba. Kaambia Mungu, sasa nitaenda wapi? Kashapata kazi, lakini akatoka kazi kangu kalikuwa kalipa sijui dola 18, hata akalipa hata hela ya maana. Unaona? Sasa Mungu nitafanya nini? Kaingia kwenye magoti. Kaomba mwezi mzima. Pasa mmoja akasema, mtoleeni Mungu. Akasema Mungu, na mimi nakutolea hii sadaka. Ngaje ni ndogo hii dola 300. Naomba ukanipatie mahala. Watoto wangu wanasema wanataka kukaa huko Suwanee. Nitawezaje? Nyumba zenyewe hizi hata hazinunuliki. Basi kaa tunapita huko na drop off watoto, nikampigia una house for rent. House for rent kupiga tu. Mwenye ona anataka almost 1500. Wakati ule back then it was a lot of money.
Mhm.
Mshahara wangu wenyewe unaning'inia. Ukishakata matax umelipa tithes.
Mhm.
Math doesn't work. That's the fact. Mimi nikawa boldness, nikasema Mungu, mimi namchallenge huyu landlord. Nikampigia simu tena nikamwachia kabisa message. Nikamwambia mimi naitwa Fran, ninaomba ufanye nini? Mimi hela ambayo naweza kulipa kila mwezi ni dola 900. Na Anas nina watoto, watoto wanaenda hapo North Gwinnett Middle School na wana marafiki zao, hawataki kumove na mimi that's the only resolution kupata hiyo nyumba, nitashukuru. Nipiga simu, hakuna mtu anapiga mara mbili hakuna. Then kumbe alikuwa amesafiri. Then aka return the phone call. Aniita tukaenda tukakaa. Akasema unajua mimi nyumba nina 1500. Lakini nimekaa nimepokea simu kama 50. Unaona? Zinataka hii nyumba, lakini nimefikiria takupa hii nyumba.
Wow.
Ilikuwa ni August. Unaona? Akasema kule nyumba inauzwa nahitaji ni move immediate. Akasema nikasema hata nani? Hata sasa akasema kuna vitu gani? Nikasema hata usijali. Can we move in? Akanipa rent free September. Nisilipe, nianze kulipa Oktoba. Unaona? Yaani Mungu, mshangaeni Mungu. Hiyo nyumba before was 800,000. Your market ilivyo crash ikauzwa kwa 600,000. Then ndio baadaye ikaja kuuzwa 300,000. You can imagine. Unaona? Lakini mimi Namwambia Mungu, watu ambao nilikuwa naishi nao, sasa ngoja nikwambie shetani alivyo mbaya. Watu walinicheka. You can't live Suwani. Wana gig like that. Wananicheka. Mpaka yule owner ambaye alikuwa anakaa naye yule Tim Lam ananiambiaje? "Lois, are you sure you're gonna live Suwani? The house there, $2,500 per month." Ambia, "Yes. I just find a house." "What? Send us the address." Kwa sababu hawakuamini kama kupata pale. Na rafiki yangu mmoja huyo Mnigeria, tumekuwa marafiki sana, lakini yeye ni unbeliever. Mpaka sasa hivi ameanza kumpokea Yesu. Kwa sababu akasema, "That you are God, that you are God, that you are God." Ndio unajua Nigeria ndio God, that you are God. Sasa hivi anasema, "That's my God." Kwa sababu that you are God. Kwa sababu yule binti amesoma, aendesha kila gari, yani yeye, worldly things. Mimi kitu kimoja, kuna siku alikuja akaniambia, "I'm not like you." Yani kama anajiboast kwamba mimi ni fulani, mimi na vitu fulani. Mimi nikamwambia, "Look, I'll tell you the truth. I know who I am. I don't care what you have. Because I know I'm a child of Most High and I have more favor than you think." Sikumwambia kwamba kujitolea, nikamwambia, "I know who I am. I don't discredit you for you going to school and own all those things. To me, it don't matter. What profit a man to earn the whole world? Hmm? Vinakusaidia nini kupata ulimwengu wote huu alafu ka forfeit your relationship with Christ? Unajua kuna vitu vingine watu hawakai chini wakatafakari, wanafikiria vitu hizi limelight, titles, My looks. It's okay to look nice. Mimi sijakataa. Lakini ukivichukua hivyo vikawa ndo your image kama shetani. I'll be like Most High. Niangalie. Ukajipaint. Baada ya kuangalia ile humbleness ya Christ, ukaangalia wokovu maana yake ni nini? Ile hofu ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu akatupatia hiyo sehemu. Unaona? Watu wale walionicheka na walikuwa ni wazungu by the way. Hawakuja. Nilipotumia address hawakuja. Na mmoja, yes, kuna mmoja wao huyu alikuwa ameoa Mchina, ana pesa nyingi huyo Mwafrika kutoka Ghana. "You sure you move there?" Anaendesha ma airline huko somewhere. "You sure you live there?" I said, "Yeah, I live. You wanna come and pay his visit?" Hawakuja. Kwa sababu shetani anavyofanya ni kudiscredit your faith kwamba neno la Mungu halifanyi kazi.
Amen. Amen.
Na wakati ule nitaambieni ukweli, watumishi wa Mungu. Yaani mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu, mwili ulikuwa unaniambia, "Oh, how is it possible?" Mimi nikasema, "I'm not gonna let you, Satan, speak on my ears."
Yes.
Yaani nasikia kabisa vitu vinanihubiria, vinaniambia kwamba it's impossible. Mimi nikasema, "I'm gonna rely on God's words, not what I see."
Yes.
Ndio hapo unapomwezesha shetani. Shetani, ngoja nikwambie, anaongea, anavileta vitu, anaweka kwenye tua, kule kwenye pinnacle kama alivyofanya Bwana Yesu, anakuonyesha. Na yeye wakati wewe una kwenye uhitaji anaanza kuonyesha shida ya kila aina. Kusudi usitoe lile fungu la kumi. Kusudi usisaidie kanisa. Kusudi wewe uangalie shida. Baada ya kwamba utolee Mungu, alafu Mungu hasawizishe hizo shida zako. Na hiyo ndio siri.
Yes.
Wewe ukiona mahali umesongwa, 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 mchague Bwana Yesu.
Amen.
Chagua hata kama Pastor Tambwe, let's say, amekuja hapa amesema, "Jamani, nina shida. Na hii ni shida ya Bwana. Ninaombeni mnisaidie." Usianze kunung'unika. Usimwone huyo kama mwanadamu. Kwa sababu mimi na wewe tuna roho zetu ndani mwetu. Ukawa ukijua Mungu anatumia mwanadamu. Hatumii watu wengine. Unaona, na shetani anatumia mwanadamu. Ndio maana Biblia kila siku inatuambia kwamba huu mwili hushindana na roho. Kwa hiyo sasa itabidi nyinyi mfunguke katika mambo ya rohoni ili wewe uweze ku advance katika kingdom of heaven.
Amen.
Ili wewe uweze kutembea katika kweli, ili wewe uweze kutembea katika ujasiri ule ambao wa neema, uweze kutembea na neema, kwa sababu walio wengi hawatembei na neema. Unaona, it's not, how could I say it? Sijasema msifanye biashara. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu atakupa hata biashara haiwezi kukulipia. Lakini lazima usubiri. Unaona? Na hata kama hutapata, si tumesema ngoja niwape siri. Someni kile kitabu cha nani? Msomaji wangu, nenda kule Luka 16 sura ya 16 anzia 19 31.
Maana hapa tunazungumza ukweli wa nani? Wa neno la Mungu. Yeah, mimi sio pastor lakini tunazungumza ukweli wa neno la Mungu. Yes.
Luka 16 ngapi?
Enda 16, 19, 31. Na hapo
16:31.
no, 16, 19 mpaka 31.
19 mpaka 31. Nitasoma katika jina la Yesu.
16.
16 mstari wa 19 mpaka 31.
Yego.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa kanisa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumweka shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja huku. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama ikiwaendea mtu atokee kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Amen. Huu mstari, ngoja niwaambieni, Bwana Yesu jue alikuwa akizungumza, alikuwa azungumzi katika lugha ya kawaida. Alikuwa anaongea kwa mafumbo. Naona? Na haya mafumbo ni hata ni kwa sisi, mimi na wewe, yanaendelea. Kuna wakati utafikia katika maisha yako unaona vitu haviendi, vinashindikana, unatoa sadaka lakini mambo hayafunguki, unasali bado mambo hayafunguki. Usikate tamaa. Huyu Lazaro unaweza ukajiuliza ukasema, Mungu, kwa nini hukumsaidia kutuma mtu mwingine amtoe kwenye umaskini, ukaleta kalambwa na hivi? Alafu tajiri akajiona yeye, mimi ni tajiri bwana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamwambia, tajiri, vipi mzee, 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 amuita, si ndio? Wote wakafa. Nini kilichotokea? Ndio hiyo utashi. Tunazungumza kuhusu utashi. Naona utashi ni kitu ambacho ni siri ambayo niwaambieni wa Kristo, kama hujaelewa maana ya utashi, yaani chochote kile unachokifanya kizuri ama kibaya kinatoka kwenye utashi. Kama nilivyosema, mtumishi tangu anaweza akasimama akasema, jamani, tuna uhitaji. Tuna uhitaji wa hali ya juu, labda hatujalipia hili jengo. Naomba jamani mjifunge. Alafu ukiangalia bili hazikubali. Wewe mwambie Mungu kwa faith. Mwambie Mungu, nakutolea hii kwa ajili yako. Ninaamini na wewe utamaliza shida zangu. Mungu ni mwaminifu. Yaani kwambieni, Mungu wetu hajawahi kushindwa hata siku moja. Hata alimwambia Yoshua, akasema kama nilivyokuwa na Moses, nitakuwa na wewe pia. Ni Mungu, I will never fail you. Ndivyo Biblia inavyosema kwa Kiingereza kwamba hauwezi kushindwa. Sasa nini maana hiyo mfano wa Lazaro? Kwa sababu wakati mwingine kuna Wakristo wanafanya kila kitu, wanatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na stili milango imefungwa. Sasa je, utaacha wokovu? Eh?
Utaacha wokovu uache useme ah, basi Mungu hanijibu sasa, kwa sababu hujui, kwa sababu hujasoma labda vitabu vya Ayubu. Ayubu alikuwa hana habari, si ndio? Tumesoma wote hapa. Kama mjasoma, naomba tu nawashirikisha mwende mkasome kitabu cha Ayubu. Hana habari. Shetani kama vile ninavyowaambia, huwa ana wivu, ana chokochoko, hafurahii amani za mwanadamu, hafurahii wewe ukiwa na mme na mke na watoto mna amani. Kazi zake ni hizo tatu, hajaacha kuanzia from the beginning mpaka sasa hivi. We angalia machafuko duniani, kazi zake tatu. Anakufanya wewe mnachukiana, umeona huyu kaka, umeona huyu dada, kazi yake, unaanza kusengenya, sijui amevaaje huyu. Please, please, hata angekuwa amevaa shauri, nyamaza, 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 kwa sababu kuna watu Mungu anawaleta hapa, alafu wewe unaanza kuwasengenya. Kwa hiyo hizo roho zinaenda motoni, kwa sababu baada ya kuwapokea kama walivyo, ukaleta ile kweli ikawaacha kuwa huru, ikawaacha huru kuwa kweli kweli. Na mimi mwenyewe ni mfano, kuna picha ambazo ni delete baada ya mume wangu kuniconfront, akasema oh, wow, killing the man in Facebook. Akasema oh, wait a minute. Kwa sababu mimi nilikuwa sina habari, ni vitu ambavyo nimefanya 10 years ago. Kuangalia picha, oops, kachomoa.
Amen.
Naona nikaenda nikadelete. Na nilikuwa nimeokoka. It didn't bother me. It's my Lord. Kwa hiyo wokovu nao una stages. Naona. Kwa hiyo tusipende kujajiana kwamba huyu mbona yuko hivi, kwani anavaa miniskirt, kwa nini huyu anavaa nguo ni refu, kwa nini huyu anavaa mawigi, kwa nini huyu. Really, niwasaidie bure. Hivyo havitupeleke mbinguni.
Amen.
Havitupeleke mbinguni. Vinaleta chokochoko ndani ya kanisa. Ndio usengenyaji. Unaona? Ndio usengenyaji. Unaona? Ni vitu ambavyo na shetani ndivyo anavyoanza.
Yes.
Mwambieni, shetani anaanza na vitu vidogo vidogo, analeta chokochoko. Vitu vidogo vidogo. Huyu anapiga piga nini huyu? Kazi yake kina nini kila anafanya nini yule? Huyu anafanya fanya hivi. Please, please. Mwambie shetani. Kabla hujaongea, mwambie shetani na kujua kazi zako ni tatu. Kuiba, kuua na kuharibu. Na mimi sitakuruhusu utumie huu mwili kwanza kudiscourage kaka fulani au dada fulani au mama fulani au nyumba fulani.
Kabisa.
Hapana. Hakumdiscourage pastor. Kwa sababu pastor ni mwanadamu kama wewe.
Amena.
Mama Neema ni mwanadamu kama wewe.
Amena.
Wewe unajua anapitia mangapi? Unajua kupewa neema kusimama hapa imaanishi kwamba wewe ni Mungu sasa. Unaota na mbawa kabisa. Na pembe zinatoka.
Hatari.
Neema tu, neema.
Ni neema, ni neema. Yaani unavyomwona yule pastor, pastor sijakuweka chini. Tunakupenda sana. Yaani zile leverage ambazo anapata pastor wenu, bado na nyinyi mnapata vile vile. Yaani Mungu anavyompatia neema inakuja mpaka kwako vile vile. Yaani inaanzia pale ina spread out. Ndio Mungu wetu alivyo. Mungu wetu sio mchoyo. Haangalii akadominate, yani eti yeye peke yake. No way. Mungu wetu hafanyi hivyo. Anapiga kuanzia kwake ina spread out. Kama hai spread out there is a problem.
Yes.
Somewhere. Whether kwake au kwenu.
Yes.
Sema.
Kwake au kwenu. Kwa hiyo ni self evaluation. Now, sasa huyu angalia kwa kina, iweje huyu tajiri asiweze kupenya upenyo kwenda mbinguni? Alipata kila kitu hapa duniani. Eh? Na sisi Wakristo ni mangapi tunapitia magumu magumu. Kuna wakati yani unafikiria yani kama uscream, yani unalia kama mtoto. Unasema Mungu, why? I'm doing this, I'm doing that. Still, why? This is not fair. There's a time when I told God, kuna wakati, I'm telling you, guys, there's a time when I told God, I said, God, I feel like you're favoring Satan. Like you love Satan. Really? Like, yani hapo umekasirika. Kwa sababu umeomba, una vitu vinavurugika, una hasira. Ni vizuri kwa sababu Mungu unajua ni Mungu ambaye yuko fair, ni baba yako. Mara 20 uende kule kwenye nani, kwenye closet, Mchallenge God, kwa sababu Mungu anakwambia njoo tusemezane, njoo tuweziane, leta hoja zako za nguvu, leta hoja zako za nguvu.
Yes. Mm.
Haya si maneno yangu, ni mambo ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukiona vitu vinavurugika, usikate tamaa,
Amen.
Hallelujah.
kwa sababu unaona Lazarus yuko mbinguni na tajiri ameishia, na utajiri wake haukumsaidia.
Ndio.
Sasa amebaki anamwambia Abraham, please mtume mtu aende kule. Nakaribia namaliza.
Mm.
Mtume mtu aende akaambie ndugu zangu. Hii ina maana gani? Utashi. Kwa hiyo utashi, ndugu zangu, ndio siri inakuja utoaji. Lazima umtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Tumesoma hiyo scripture ya Romans 12:1. Kitu cha pili, ukiangalia pale hakuna mahali popote anaposema kwamba nijaribu kwa njia hii, alafu fill up the blanks. Mimi nimeanza kufanya hiyo kitu. Kuna vitu ambavyo vimefunguka na bado nafanya hiyo. Huwa mimi nafanya nani kama vile kumjaribu Mungu vile vile. Nasema kweli hii kitu nafanya kazi na fill up the blanks. Mungu ulisema uta rebuke devil devour for my own sake. Okay, kama umesema hivyo basi na hili na lile na lile. Kwa sababu nimefanya hivi. Unaona? Lakini usisahau, kwenye niwaambie kitu kingine. Shetani huwa ni mpumbavu, lakini vile vile ni mjanja.
Yes.
Lazima ujue namna ya kutembea katika utakatifu.
Yes.
Kwa sababu akiona kama utakatifu haupo na unatoa, bado atakushikilia.
Yes.
Atachunguza chunguza, kama wewe si mtu wa kuomba, atakushikilia. Kumbuka hivi vitu ni sisemi tu nasema sema. Kama ni mtakatifu, kama unaomba, kama unafunga, kama unatoa, hivyo vitu vinne shetani ndiko anakochezea Mkristo. Na mimi hapa niko ninafikiria, nasema Bwana nisaidie katika hivyo vitatu nipate upenyo.
Hallelujah.
Maana wakati mwingine una kazi umefanya 12 hours, pakuja kukaa kupiga magoti kusali, unalala. Unaona, unalala. Unaona, unafanya siku 6 kwa siku, amini kwa wiki, bado una mume, una watoto. Ni challenge. Kwa hiyo ndio hiyo niliyosema utashi. Lazima uangalie. Biblia imesema kwamba pray always. Tunatakiwa ku pray always.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa kwenye gari, ukiona muda haupo, sali kwenye gari. Ukiwa kazini unapata sali humo, na uzuri tuna mamask. Kwa hiyo unaweza kukaa na hivyo hivyo kwenye mamask. Ukiwa kazini unafanya hivyo, unasema oh, hizi mask sasa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nang'ang'ana humo humo kwenye mask. Humo humo na take control hapo kazini. Nasema umaskini umekwisha katika jina la Yesu.
Amen.
Nakotembea hapa na possess my possession. Lazima ufikirie namna ya kureverse jinsi yule mhukumu wako, yule shetani adui yako ambaye anatumia vitu vitatu. Lakini good news inakuja kwamba ametupa nini? Amekuja tuwe nao uzima na tuwe nao tele. Amesema kwamba katika vitu hivyo vitatu anasemaje? The thief, I mean, the devil, si ndio? Anakuja katika namna gani tatu? Steal, kill and destroy, but I have come to have life and life and more abundantly.
Life.
Hallelujah.
Kwa hiyo choose life.
Amen.
Kwa hiyo leo nina challenge mkienda nyumbani. Utashi. Utashi. Sijui yani hata ku explain. Hiyo ni kitu naita ni personal relationship. Lazima uchague. Lazima uangalie, je, nitakuwa navaa luxury, mikoba ya bei expensive, magari makubwa hivi, ma iPhone, I'm sorry, natolea mfano tu. Uache deli, uache vitu. Sometimes jishushe. Nenda vitu ambavyo viko out of market kusudi usaidie kazi ya Bwana.
Amen.
Amena.
Kusudi adui yako umwambie hata kama just kama Lazaro. Lazaro hakuwa na chochote. Hakuwa na chochote. Kwa hiyo wewe unajishusha, unasema Bwana, mimi sitavaa Louis. Nimeacha Louis. Hiyo 3,000 hiyo nitaweka kwenye mission work. Najitoa hiyo Louis bag sitaifanya. Naweka kwenye mission work. Na katika hiyo, ngoja nikwambieni, kwa kufanya hivyo Mungu amesema, Mungu huwa hadanganya, anasema nijaribu kwa njia hiyo. Oh, najua hapa nikirudi tena kutakuwa na mamilionea. I'm very sure. I'm very sure. Kama kweli haya ninayozungumza utashi. Unaweza ukawa unafikiria Maneno naongea tu. Neno la Mungu ni nini? Ni life and spirit. Ukiangalia katika kile kitabu cha msome Jongo, usomee katika ile kitabu cha John 6:63. Neno la Mungu ni uzima. Mungu hadanganyi. Ukiyashika tu haya unaweza kusema napata $9 kwa saa. Mungu unaweza kweli kufanya hivyo? Mjaribu kwa hiyo hela ndogo. Kwa sababu mimi nilikuja Marekani nilikuwa napata $7. Sikuamini kama Mungu atanitoa huko anilete huku niweze kupata mapesa. Sikujua. Lakini Bwana alipofungua mlango, hakuna mtu anaweza kuzuia. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Hamna. Na hata kama sina, namwambia Mungu. Kuna wakati nilitoa pesa mpaka nikasema, nimesahau mpaka kulipa bili, nikasema Mungu nitafanyaje? Yaani nijisahau, nikaa na give, nikasema, Mungu utafanyaje? Hata sijategemea, sijui macheke ilitoka wapi, hata sijui. Mimi usiniulize. Unaishi kwa hiyo ndio inaonyesha kwamba yani unakuwa mtoaji mpaka unasahau vya kwako, alafu Mungu anakusurprise. Ukifikia mahali hapo, ndugu zangu, mimi nimemwambia shetani, kwanza Mungu anifanye milionea, asinifanye milionea, Yesu simwachi. Kwa sababu nimeona siri. Job, nimeona Job. Job alikuwa anamtumikia Mungu, hana habari kumbe vita viko huko mbinguni, huko vinapigwa katika ulimwengu ambao hatuwezi kuona mimi na wewe, na akapata upenyo. Tumemwona Lazaro. Lazaro hakuwa na chochote. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu hakumpatia neema? Kwa nini hakumtuma mtu amtoe katika umaskini? Mambo ya Mungu haendi hivyo. Kwa hiyo inaweza katikati yenu wengine wakawa milionea, wewe usio milionea. Usilalamike. Mwambie shetani, wewe ni mwongo. You are a liar and father of all lies and you speak of your own. Whether I have it or not, I'm on my way to heaven.
Amen.
Na uendelee kumtolea Bwana.
Amen.
Kwa sababu katika hivi kuna vitu vingine ambavyo nitapa kama homework, mtaenda tu mmalizie nyinyi wenyewe, mtasoma nyumbani. Mkipata nafasi mkasome nyumbani. Kwa mfano kama kitabu na Matendo ya Mitume 20:35 anasema heri ya kutoa kuliko kupokea. Pata nafasi soma. Baraka zinakujaje katika Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Angalieni pale, unaona? Angalieni katika kile kitabu cha Yakobo 1:8, mtu wa nia mbili mbili. Mungu anachukia watu wa nia mbili mbili. Yaani kwambie hamna kitu kinamuudhi Mungu. Unajiita Mkristo, alafu ni Mkristo ambao leo uko hapa, kesho uko huku, haueleweki. Na shetani anapenda Wakristo namna hiyo. Kwa sababu atakuvuruga, atakuvuruga, at the end of the day unajikuta unaenda hell. Oh yes, hivi ni serious business. Kwa hiyo ukiamua wokovu, ukae ukijua shetani hacheki na wewe. Afanya kazi hizo tatu ili akumalize. Akumalize wewe na kizazi chako pia. Whether kizazi chako kibarikiwe au kilaaniwe. Hiyo inatoka katika utashi. Hivi vitu vya dunia ni vizuri, lakini Mungu ametuonya na hivi vitu vya dunia. Na kitu kingine kabla sijasahau, by the way, hii ni kitu ambacho kilinisaidia sana. Let's say mtu umetubu, ulikuwa hutoi sadaka za fungu la 10. Hii ndio siri nakupa. Kwa mfano hapa Marekani tu tuna kitu wanaita bad credit. Si ndio? Unakuwa na late, na credit na nini. Then baadaye wana raise percentage up to 30%, 28% for you to pay. Sasa mimi na kuencourage, kama miaka ya nyuma ulikuwa unamwibia Mungu, anza taratibu, anza kulipa baki madeni. Anza kulipa hiyo bili. I'm telling you. Kwa sababu unatengeneza mapito ya wewe na Mungu wako ili upate upenyo uingie mbinguni. Kwa sababu hutaki siku hiyo ukifa shetani anasema, miaka ile hakulipa. Ulitubu lakini ulikuwa na nini? Na nini? Na utashi, yani ile will ya kwenda ku make up. Kwa sababu ukumbuke sisi tuki nani magari wanaliweka kwenye credit. Lile jitu wanaita ile repossess. Huwezi kununua chochote mpaka ulilipe lile deni. Whatever it is you have to pay. Sasa how much more of your God? Uone kama ni siri pale. Kwa na wa challenge watu, hata wale mnaoniona, nina wa challenge leo. Nina wa challenge. Kama ulikuwa ni mtu labda unasema okay, mimi nilikuwa sijaokoka. Sawa, umeokoka sasa. Anza kulipa taratibu. Inaonekana kama ni mzaha huu. Mimi nawapeni siri.
Vitu Mungu atavifanya ndani ya maisha yako kwa sababu unatengeneza mapito.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unatengeneza mapito. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo wa ndani.
Amen.
Yes.
Unaona? Anaangalia moyo wa ndani. How desperate are you to love God?
Yes.
How desperate are you to trying to walk humbly before him? Kama hao watu wa kawaida, watu wa duniani wanakuwekea haya bad credits, how much more of your God? Na hapa ameshatuambia anachukia hizi sadaka za dhaifu, za vipofu na viwete. Alimkataa Kaini. Kaini kwa hasira. Kwa hasira. Angalia Biblia imeandika. Please. Nitamalizia muda si mrefu. Soma pale Genesis chapter 4. Anza Genesis chapter 4 pale. Uangalie Mungu alivyomwambia Kaini. Maana alikuwa amechukia. Na hivi vitu ni vya kwetu na sisi pia. Unajua mtu akisoma Biblia anasema, ni wakati ule. Mimi hayanihusu. Nakwambia shetani ni yule yule. Triki zake tu anazistini, anazifanya zinakuwa za technology.
Yes.
Zinakuwa tamu, zinaonekana more modern.
Yes.
Lakini ukizichunguza ni zile zile, hazijabadilika.
Yep.
Vile vile kama vile unaona wana wa Israeli walitoka Misri, wakawa na complain, na hata kizazi hiki kuna watu wananong'ona, wana complain makazini kila mahali. Wavivu hawataki kufanya kazi. Unanong'ona tu. Mungu anataka unyamaze, chapa kazi.
Yes.
Mtu huyo analalamika, using'ang'ane na mtu akulalamika, kimbia. None of your business. Ufocus kwa ajili ya wokovu wako.
Amen.
Kwa sababu hatuna muda. Christ anaweza kuja any time. Yeye atakukuta wewe katika manunguniko. Atakukuta katika watu wa mizaha mizaha. Mtu anakataa kufanya kazi na wewe unajiunga na huyo mtu. Alafu umeokoka unasema Bwana asifiwe. Hapana. Unajikaza unasema the joy of the Lord is my strength.
Yes. Yes.
Ninafanya kazi.
Yes.
Ninafanya kazi. Kuna hata mimi nilifanya nursing home wakati nimekuja huko zamani. Jamani. Hizo kazi ni ngumu, lakini nilidetermine nilipoondoka watu walikuwa wanalia. Kwa nini unaondoka? Kasema lazima niondoke, maana mimi siwezi nikafanyia kazi ndogo, natumikia hapa alafu ananipa hela ndogo. Na Mungu atashughulika na hao watu. Vyote viko katika Biblia. Ni mistari mingi naweza kawapa. Na Mungu atashughulika na hao watu wanaolipa watu mshahara mdogo, wanawanyima, wanafinya na mshahara wao mdogo na hawalipi. Oh, Mungu wetu huyu nikwambie ni just.
Yes.
Mungu wetu ni just.
Yes.
Hadi nikwambie, Mungu wetu anaangalia kuanzia employer anayekufinya huo mshahara, anakupa kidogo.
Power.
Mungu anafanya mathematics. Atadili naye. Unakuta makampuni yanaisha kazi. Unajiuliza kwa nini ameisha kazi? Kumbe walikuwa wanamnyima mtu mshahara wake.
Yes.
Mungu akakasirika akasema sasa nitatoa naye mamilioni yako utapata.
Yes.
Unasema oh, hatuna kazi. Kazi yenyewe hauna kazi, alikuwa anakupa dola 7. Come on now. Usicheke, hivi vitu ni serious. Hivi vitu ni serious, na ndio maana nimesema mimi siongei kama nani, naongea ukweli wa Mungu ili uwasaidie. Unaweza kuonekana haina maana, lakini take it seriously.
Amen.
Kama pastor alivyosema, msichukulie Mungu kama mzaha.
Amen.
Hili neno usilichukue kama mzaha kwamba nimesikia bwana, si yale yale tu. Sawa, ni yale yale. Si yanaingia kwa yanatokea huko. Nakwambia siku ukifa hutakuwa na nafasi. Hutakuwa nafasi. Nafasi ni sasa hivi.
Yeah.
Power.
Na sasa ni sasa hivi.
Amen.
Tengeneza mapito.
Yes.
Na zaidi ya yote, mpokee Yesu kwa upendo. Na hata kama umekosea mahali, mwambie Bwana nisamehe. Nisaidie. Nisaidie, mimi ni mtu mnyimi.
Mm.
Sijui hata nianzie wapi. Moyo wangu ni una sita sita katika utoaji. Sijui roho yangu ni ina nini huko ndani. Toa hiyo roho mbaya. Toa roho ya kusita sita. Toa roho ya kukaa na wasiwasi, nitalipaje bili? Niwaambie ukweli, mimi nilikuwa kuna wakati naogopa, namwambia Mungu, how am I going to make it in this country? Kabisa nilikuwa naogopa maisha, nikasema Mungu wangu, how am I going to make it? Lakini si history now. Nina fly like an eagle. Sina, nalala usingizi kama mtoto. Before I couldn't sleep, have a sleepless night. Bili zitalipwaje? Lakini nilipojua siri, nijaribu.
Yes.
Siri iko mahali pale. Haijalishi unapata dala 5. Na hilo dala 5 Mungu ataipigania. Ngoja niwaambie, Mungu wetu ni Mungu wa vita. Unajua champion, mzungu anaita champion. Atapiga na hiyo $5.
Mm.
Oh my goodness. Anachotaka ni ule moyo. Anataka ule moyo kama vile jinsi alivyotupenda. Ni kiasi gani una upendo gani?
Una unyimi, unapeana, unatoa kwa upendo. Unaona? Nisomee pale uangalie pale mara moja alafu nitamaliza. Pale
Mwanzo 4.
anzia pale, ngoja nivaa miwani kidogo hapa. Oh, nisamee kidogo. Haya, anzia pale. Tuende nyuma kidogo. Anzia sura ya pili mpaka tuseme mpaka 13. Anzia 2 mpaka 13. Kuna kitu utajifunza pale.
Amen. Mwanzo 4:2 mpaka 13 nasoma. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo wandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka ardhi, katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Amen.
Amen. Ukizungumza pale, Mungu alimwambia dhambi inafanya nini?
Inapotea mlangoni.
Inakuotea mlangoni. Hili ni fumbo. Unajua shetani ni yule yule. Jamani, ngoja niwaambieni, shetani ambaye alikuwa kule mwanzo. Unajua shetani alikuwepo hapa kabla sisi hatujaumbwa. Labda watu wengine nyinyi hamjui. Alafu shetani alijua siri nyingi za Mungu. Na mkae mkijua Mungu ni mtoaji. Alimuumba shetani vizuri mno mpaka malaika wale walikuwa wanasema wow. Kwa sababu alikuwa ni mzuri mno, akampa siri nyingi mno, akampa cheo kikubwa kikubwa sana. Lakini kwa sababu kiburi chake akapewa mara tatu atubu akakataa. Ndio maana akatupwa huko. Kutupwa ndio maana ana hasira na ghadhabu. Na hizo hasira zinamuingia nani? Kaini. Kwa sababu dhambi iko mwilini. Kwa hiyo lazima tujichunguze katika maisha yetu. Dhambi iko pale pembeni. Inatunyemelea. Inatutamani kuingia. Inaanza kuleta wasiwasi. Je, hizi bili nitafanya nini? Ah, pastor sasa naye kila siku anatuambia hivi. Pastor, please. Kama huna basi acha, lakini usinong'onee wala usianze kushirikisha washirika wengine kwa kanisa bwana pastor na please, usifanye hivyo. Huna haja ya tunasemaje? Kuwashawishi wengine wasitoe. Utoaji unatoka katika utashi. Hauji kwa sababu nimemwona mchungaji Mama Neema anatoa nyingi na mimi nitatoa nyingi. No, no, no. Ni kiasi gani unampenda Mungu? Na kama kuna kitu labda utasahau, usisahau vitu vinne nilivyokutajia. Lazima uwe mtakatifu, uwe mwombaji, uwe mtoaji, uwe mfungaji. Ukifanya hivyo vitu vinne, shetani hawezi kuvuruga. Sisemi haji. Tumemwona Ya Ayubu, tumeona huyo Lazarus. Maisha ya Lazaro yalikuwa ya maana, lakini amepata ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hata kama hutapata nyumba nzuri, hutapata vitu ambavyo vya dunia hii, vidharau, kwa sababu kupenda dunia hii ni kumchukia Mungu. Na Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana jamani. Asanteni sana. Tutaleta mchungaji atufungie kwa maombi kwa ajili ya asante.
Acha tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya dada yetu Loice ambaye Bwana amekuja kutuambia umuhimu wa kukutumikia na kukutolea. Umbariki maneno haya Bwana, acha kapandwe kwenye udongo mzuri, yakazae matunda. Maana Biblia inasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa jina la Yesu, na sisi kama kanisa tunaomba umbariki kwa nafasi hii na muda huu Bwana. Wengine wangetoa excuse. Bariki familia yake, endelea kumshangaza kwa baraka zako. Weka ushuhuda ndani ya midomo yake kwamba madhabahu hii ni madhabahu takatifu na unaishi kwenye madhabahu hii. Kwa jina la Yesu, bariki watoto wake, wapendwe na wewe na wapendwe na Mungu siku zote za maisha yao. Ndoa yao niweke mikononi mwako. Kila kazi ya shetani imeshindwa kwenye familia yake, msimamie sawasawa na neno lako. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Masaa ni saa 7. Nitamuita, naomba praise waje hapa haraka haraka. Wakati kama unakwenda bathroom unaenda, tutataka tuombe maombi ya mwisho wakati bishop anajiandaa. Tunakaribia kumaliza ibada, lakini kumbukeni ibada hatujapiga 7. Hatujapiga 7. Kwa hiyo lazima praise na band tutachangamana, tutakuja hapa. Tutapiga 7 moja na dada zetu wote mtakuja hapa. Tutaachilia 7 hiyo moja. Alafu tutakwenda nyumbani. Hata wanamuziki mnaweza tukashirikiana sasa, wakina Didier wanaweza kuja nini, Messi, whatever mtakavyopanga. Bwana asifiwe sana. Nataka praise waje haraka haraka. Haraka haraka praise. Yeah. Alafu tutakwenda kuomba, alafu ile matamba tuongoze kipindi, alafu tutamalizia ibada hapo. Kwa hiyo tunakwenda mpaka saa 7 kama na 20 hivi tutakuwa tumemaliza. Haleluya. Yeah. Pigeni makofi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Bwana awabariki sana. Ambao wamelala, amkeni, tunakwenda kwenye kipindi, tunataka tuombe dakika 2 3, alafu tutamaliza ibada. Yeah. Kwa sababu ya muda naomba hata wengine waje, hata bandi waje wakae nyuma yao. Kwa sababu ya muda waje tujiunge hapa sisi wote. Bandi kujeni. Yes. Didier unaweza kuja hapa mbele, baadaye mtachangia na nani na Prince sisi wote tumefanya kazi ya Bwana leo usiku. Hata bazi nani kwa wapi papa bazista, hata nani Trezo kuja hapa mbele. Tushirikiane sisi wote. Yeah.
Mama mchungaji.
Twende wimbo wa worship mmoja wakati bishop anakuja sasa. Wakati bishop anakuja. Tunataka tuombe. Bishop atatupa kipindi cha kuomba, tuombe kidogo alafu baadaye tutamalizana na 7. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Milele na Kamata muda wa kwenda kuomba kwa sababu ya maisha yako. Mhubiri anasema ya kwamba inabidi kujua siri. Nataka uelewe ya kwamba mwaka huu Mungu anaweza kukupatia siri. Siri zenye wachawi hawawezi jua, siri yenye walozi hawawezi jua. Kwenda kuambia Mungu akufunulie siri. Bwana akufunulie siri. Wakati tuko naimba, ambia Bwana akufunulie siri ya mwaka mzima. Bwana akufunulie siri. Yesu akufunulie siri ndani ya mwaka wa 2021. Yesu akufunulie siri. Bwana Yesu tuko hapa. Bwana Yesu tuko hapa. Bwana Yesu tuko hapa. Tuingie katika maombi. Tuingie katika maombi. Anza kuombea maisha yako. Karibu.